Hello, welcome to Kiswahili Word of the Day. The word of the day today is Leo. Leo means today. Leo, Leo, Leo. For instance, leo ni Jumanne. Leo ni Jumanne. Leo ni Jumanne. This means today is Tuesday. If the day was Monday, then we will say leo ni Jumatatu. Leo ni Jumatatu. Leo ni Jumatatu. Today is Monday. So if you want to know what day is it, then you will use leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Leo ni siku gani? So what day is it? Today is Tuesday, so I'll say leo ni Jumanne. Leo ni Jumanne. Leo ni Jumanne. Okay, if you want to know the date, then you will have to say leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? So if it's 6th, then we will say leo ni tarehe sita. Leo ni tarehe sita. Leo ni tarehe sita. Okay, accompanying this leo, also we have Kesho. Kesho means tomorrow. So today is leo. Tomorrow is Kesho. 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 So if you want to know what day will it be tomorrow, you will ask Kesho itakuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani? Okay, and what date will it be tomorrow? Will be Kesho itakuwa tarehe ngapi? Kesho itakuwa tarehe ngapi? Kesho itakuwa tarehe ngapi? Okay, now following this is the day after tomorrow, which is Kesho Kutwa. Kesho Kutwa. Kesho Kutwa. And then we have jana. Jana here means yesterday. So yesterday is jana. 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 So for example, if I say ulikuja lini, which means when did you come? Ulikuja lini? Ulikuja lini? Ulikuja lini? If you came yesterday, you will say nilikuja jana. Nilikuja jana. Nilikuja jana. Okay, if you want to ask somebody if they have finished, you will say umemaliza. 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 Have you finished? Then if I finished yesterday, I'll say nilimaliza jana. Nilimaliza jana. Nilimaliza jana. And then finally we have juzi. Juzi means the day before yesterday. Okay, so this one I will leave for you to leave a comment. If you can make a sentence, that will be better. If you have any question, let me know and I will answer you very soon. Tutaonana kesho. Kwaheri. I will see you tomorrow. Goodbye.